Kaka, mambo vipi?
Ni bwana poa kabisa, habari za kwako ndugu yangu?
Salama sana. Leo ni Februari 1, ni mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar hapa kwenye uwanja wa KMC. Lakini kesho Simba anacheza na Tabora United, ni Februari 2 kule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini wewe uko hapa KMC unakuja kufuatilia mtanange wa Young Africans. Nini kwanza kimekufanya uje hapa usiwe kule Tabora?
Unajua siku zote tunasema mpira ni burudani. Na burudani unaweza ukachagua, kwa sababu sisi kama mashabiki wa Simba kuna wengine ambao tumegawana wameenda Tabora, wengine tunamalizia ubaya ubwela hapa kwenye mechi ya Simba ya Yanga na Kagera. Kwa maana hatuwezi kwenda wote sehemu moja. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba ambao nimekuja, maana nimekuja kuiangalia nini Yanga na Kagera. Na mimi sisi mechi yetu ambayo tunacheza na Yanga hapa, sisi tunaicheza tunataka kwanza Yanga apate sare. Na leo inatokea hivyo.
Unataka kuniambia ubaya ubwela kila sehemu?
Umeenea kila sehemu. Alafu ubaya ubwela sasa hivi sio kwamba unajua miaka ya nyuma tulikuwa tumezoea kwamba viongozi ndio wanafanya haya mambo. Sasa hivi sisi mashabiki ndio tunafanya haya mambo ambao huwezi kunijua mimi kama nina ubaya ubwela. Ila utanijua tu kwa mfano nilivyo hivyo, lakini na mambo ambayo tayari tumeshayatengeneza tayari. Kwa hiyo ndugu zangu tunawaambia kwamba msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Pale pale kwenye mshono tunapiga pale pale. Kagera ambao wanaidharau, Kagera ambao wanaitolea maneno wanasema kwamba hivi na hivi, lakini sisi mechi ambayo tumeicheza leo tunataka ni draw.
Lakini kakaangu, Yanga wanatisha hawa, Yanga wanatisha 5G kwenye kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Yanga hawatishi ndugu yangu, mimi nikwambia msimu huu tangu umeanza nishawaambia Yanga kwamba msimu huu kabisa ni timu mbovu. Ila sema watu wanakuja tu wanaipa, lakini ni timu mbovu msimu huu. Yanga ilikuwa msimu uliopita ambayo iliingia mpaka ligi ya mabingwa kwenye robo finali, ilifanya vizuri, na msimu wa nyuma pia ambayo iliingia kwenye kombe la shirikisho wakaenda mpaka finali. Lakini Yanga ya safari hii, Yanga ni mbovu sana. Wanajipa matumaini tu. Lakini mwisho wa siku watayatambua haya baada ya msimu kuisha. Ndio watajua kwamba msimu huu tuliumba katika kusajili. Kwa sababu haiwezekani kumchukua mtu kama Chama ukampeleka Yanga ambao wana matarajio makubwa kufanya vizuri klabu bingwa. Euro ukija ukiangalia Chama atakupa nini? Atakupa nini wakati kashafanya mambo yote kwa Simba Sport Club? Ameshaifikisha robo finali Simba mara 4 mara 3. Sasa atienda pale Yanga atawapa nini? Zaidi kwamba Chama anapoenda pale maana ana drop. Lakini ana drop kwa sababu umri unapoenda maana unazidi kushuka kiwango.
Kwa nini ya drop?
Lakini mchezaji ambao anakuwa na umri mdogo, kadri umri unavyoenda ndo anazidi kupanda nini kiwango. Sasa Chama alivyokuja Simba na Chama alienda Yanga ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana unaona alisema kwamba naenda huku Yanga nikachukua kila ubingwa. Lakini matokeo yake hata kwenye makundi hawajaingia msimu huu. Kwa hiyo ni hasara kwa Yanga. Na ndio maana nakwambia sasa hivi alikuwa na mkataba wa miezi 6. Hawatamuongezea mkataba. Na sisi anaomba turudi huku, na sisi hatuwezi kumrudisha mtu ambaye aliondoka bila heshima, kwa sababu tulimpenda sana. Hakuna mtu asiyojua Tanzania kama Chama kafanya makubwa sana nchi ya Tanzania hii. Kwa hiyo maana yake Yanga waliferi. Unaenda kumchukua mtu kama Dube akiwa hapa ligi kuu ya Tanzania hajawahi kuficha hata goli 10 akiwa Azam. Unaenda kumchukua atakupa nini kama unataka kufanya vizuri uende klabu bingwa au ukalete kombe la Afrika? Huwezi kumchukua mtu kama Dube ambao tangu amekuja Tanzania hapa anacheza Yanga, anacheza nani Azam. Hebu niambie alishawahi kufikisha msimu gani amefikisha magoli 5 au 10? Hakuna. Au alishawahi kuwa top scorer hapa ligi yetu ya Tanzania? Hakuna. Lakini unaenda kumsajili kwa pesa ndefu, atakupa nini? Hiyo ni mihemuko ambao wanasajili mihemuko kuangalia mashabiki wanataka nini. Kwa sababu Dube alikuwa anaifunga nini? Anaifunga Simba. Hicho ndo Yanga walienda kumchukua. Lakini sio kwamba ni mantiki kwamba wasajili ili waweze kufanya vizuri klabu bingwa. Na ndio maana mwisho wa siku msimu huu wameishia kwenye makundi, si ambao tumeshazoea robo robo walikuwa wanatuita. Tunashukuru kwa sababu robo tumeingia. Na safari hii tunaingia finali. No, tukishaingia nusu finali ndio lengo letu kwanza. Haya mengine yanakuja mbeleni. Na hii Simba baba ni ya ubaya ubwela. Anaingia wa moto, anatoka wa moto.
Unataka kuniambia Young Africans wamefeli kwenye usajili?
Sana, wamefeli sana. Huwezi kuchukua wachezaji ambao wameshaachwa na Simba Sport Club. Huwezi kuchukua wachezaji unawatoa kutoka Singida United ukawaleta hapa. Mtu kama Israel Mwenda unaona kumchukua atakupa nini? Pale kashindwa kupambana pale na Shomari Kapombe apate namba. Simba wamemwacha. Kule Singida hakupata namba. Alikuwa anakaa benchi. Unaenda kumchukua atakusaidia nini? Kwa wamefeli mambo mengi, wamefeli msimu, inabidi wakubali kwamba tujipange ili msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri. Kwa mimi niwaambie huu ni ubaya ubwela, na leo hapa sisi tunachotaka kwamba ni draw. Mechi ambayo tumeicheza sisi ni draw na kunongoneza.
Hiyo umenipa.
Hiyo nimekupa wewe kwa sababu watu wa Yanga sasa hivi ukiongea ukweli tu wanakurushia mingumi. Sisi hatutaki ngumi.
Ndio maana sauti unaipunguza inakuwa ndogo.
Ndio maana naipunguza kidogo imekuwa ndogo kwa sababu watanisikia, lakini ndio hivyo.
Wasikusikie.
Mimi nawaambia ukweli kwamba sisi tumeicheza hii mechi iwe draw.
Sio ushindi. Wala sio kwamba Kagera wao wapate ushindi. Nao draw.
Mechi mmeibeti draw.
Tumeibeti draw. Na ubeti wake baba tumeibeti vibaya. Wakichomoka basi ni mpira, lakini 99% ngoma draw.
Ngoma draw.
Tumeshachungulia viunga vyote, tumeshaweka mambo sawa. Na ndio maana nimekwambia sio lazima wote tuende Tabora. Wale Tabora wanapiga kelele sana. Unajua Tabora baada ya kuifunga Yanga ikaifunga na Azam, akajiona yeye ni mkubwa sana, kwamba ni dude likubwa sana ambao anaweza kaifunga timu yoyote. Lakini tunamwambia Tabora, hii ni Simba Sport Club. Hii ni Simba ambayo iko kwenye robo finali kwenye mashindano ya CAF. Huwezi kufananisha na timu yoyote hapa Tanzania. Sisi ndo baba yao. Yanga wao waliyemfunga ni mbovu, kwa sababu ndio maana hata kwenye klabu bingwa hajaingia robo finali. Huyo Azam hayupo kabisa. Ni timu mbovu, lakini unapoenda kukutana na Simba inabidi uiheshimu. Sasa tunashukuru kwanza kwa kuipigia kelele sana kwenye media, wameongea sana. Lakini sisi kama mashabiki pamoja na uongozi tumekaa kimya. Tunajua sisi matokeo yetu ni uwanjani. Ili kuwajibu ni pale uwanjani. Na kesho anatandikwa mtu vizuri tu. 2
Tabora anatandikwa 2.
Anapigwa 2-1.
Msemaji wao amesema kwamba ile ladha ya timu ambazo ziliwafunga msimu duru ya kwanza, duru ya pili lazima wazifunge timu ambazo ziliwafunga mkiwemo nyinyi Simba Sports Club.
Na sisi tunashukuru kwamba wanataka kuja kulipa kisasi kwetu, lakini wameyakanyaga. Wamekuja hata kipindi kile Simba yenyewe ndio ilikuwa bado tunasema tunatengeneza timu. Mpaka leo bado tunatengeneza timu. Lakini ile Simba ambao tulikutana nao, hata nikikutajia wachezaji ambao walikuwa hawako Simba, Ateba alikuwa hayupo, wakina Suijan Chazi ya Hoa, si wakina nani, walikuwa wachezaji wengi hawapo. Tukawapiga 4 hapa KMC hapa. Kwa hiyo na sisi tunawataka kwamba wachezaji wao wao vizuri, wawalipie vibali wale wengine, ili pasipo kutokea malalamiko. Unapofungwa ufungwe kihalali. Hatutaki baadaye malalamiko, oh, si fulani hakuwepo, si Sagio hakuwepo, si kwa majeruhi, mara Makambo na kadi. Hatutaki mambo haya. Sisi tunawaonyesha pale uwanjani. Simba hii imedhamiria kufanya makubwa sana. Ndio maana sisi hata ukiangalia mashabiki wa Simba hatuongii porojo. Tunaongea ile fact za mpira. Tunaongea nini ambayo inatakiwa tukafanye. Baada ya mechi tunaangalia hii mechi inayofuatia. Tumecheza hapa kombe la nani la CRDB. Tukawamaliza wale vijana. Sasa ndio tunaelekeza nguvu wapi? Tabora. Na Tabora kule watu walishaenda kitambo, sasa walishaweka mambo sawa. Lakini wao wanapiga piga kelele tu, lakini mwisho wa siku kesho mimi nakwambia.
Hii gusa achia tubaki ligi kuu. Inaonekana kama nguvu za Young Africans wamehamishia ligi kuu na CRDB Bank.
Unajua nguvu achia ile gusa achia twende kwao. Mimi nasema huu msemo kwa Yanga hauwafai kwa timu kubwa kama Yanga. Kwa sababu unasema gusa achia twende kwao, na wakati watu wanagusa achia twende kwenu. Sasa huoni kama ni matatizo? Na ndio maana wanajiita nyuma mwiko. Umeelewa? Badala waende mbele unasema Yanga mbele daima. Ah, sasa sisi tunaita nyuma mwiko. Maana wao wanarudi nyuma. Ile ukiambiwa mbele geuka, nyuma geuka. Maana wa kwanza anakuwa wa mwisho. Ndio Yanga wanachofanya. Hii gusa achia ndugu yangu, hii hakuna. Wewe unasema gusa achia na wakati unafungwa na Tabora. Gusa achia unafungwa na nani? Unakuja kufungwa na hii, unatolewa kwenye hatua ya makundi. Angalia ubaya ubwela. Yani unawagusa kila sehemu. Ukikuta wanarusha ngumi ujue ubaya ubwela umewaingia. Ukikuta wanalia ujue ubaya ubwela umewaingia. Nilikuwa namsikiza mzee wa Utopolo pale. Nakwambia hawa watoto wa Mudi hawa wananiuzi sana. Si nini na nini kweli ubaya ubwela. Lile bango ambao tuliliweka sisi ambao linatembea na gari ya Ahmed Ally. Maana ile bango unakutana naye popote. Sio kama mabango yao walikuwa wamebandika paka uende labda uende Kinondoni ndo kaliangalie bango. Lakini na bango la Ahmed Ally unakutana naye popote. Na sio yeye tu, magari yako mengi tayari ambao unakutana naye mjini. Kwamba na msimamo pale wa CAF huko pale, msimamo tunaongoza ligi kwenye kundi letu tunaongoza. Unakuta pale ubaya ubwela kwamba tumefurahi nini?
Na leo ubaya ubwela umeuleta KMC kwenye mechi ya Young Africans pamoja na Kagera Sugar.
Kabisa tumeuleta hapa tena, tumeuleta kwa nguvu kubwa sana. Wao hawajui tu, ila wajipange. Wajipange, ile gusa achia twende kwao inaishia hapa leo KMC. Na hapa uzuri tunasema kwamba hapa wamekuja ni geto kwetu hapa. Hapa wamekuja ni geto ambayo ishakuwa ni Wao si wamekimbia kule, wamesema wamefanywa nini, lakini wanashindwa kuishukuru Azam na wakati wamepata mafanikio makubwa sana uwanja ule wa Azam.
Hii ni maskani yenu.
Leo wewe umeshindwa kujipanga vizuri katika mambo yako, unaanza kusema uwanja huu hunifai. Hiyo ni vitu ambao havina mantiki katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kupigania mpira wetu ili tuweze kufanya vizuri. Haya maneno mengine tunayapa nafasi, hayana mantiki katika mpira wetu. Ligi yetu ubwela.
Ubaya Asante.
Nashukuru sana.